Na kabla hatujaendelea, juzi wakati nikiahirisha shughuli, wakati achia kiti kwa mwenyekiti, nilieleza juu ya mambo mawili ambayo tungeyafanyia kazi leo, na tutaanza na hayo kabla ya kusikiliza hoja ya Mheshimiwa Waziri. Kwanza ni kuhusu mikopo kausha damu, alafu itakuja hoja ya tembo. Sasa mikopo ya kausha damu, kwa sababu serikali mlikuwepo bungeni, ni zamu yenu kuwasikiliza, alafu ili tujue bunge liseme nini kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo nitoe nafasi kwa Mheshimiwa Waziri dakika 5, mikopo ambayo inawakausha damu wananchi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Sasa ili isiwe hoja yako, iwe ni hoja ya mbunge, semea pale pale. Ili iwe hoja ya mbunge, kwa sababu mbunge ndo alileta hoja. Mheshimiwa Felista Njau.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusemea kuhusu hoja iliyojitokeza. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria za fedha zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania, hakuna kampuni yoyote ya simu ambayo imepewa leseni ya kutoa mikopo kwa wananchi. Na ili taasisi au mtu binafsi aweze kutoa mikopo kwa wananchi, anapaswa kuwa na leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania na kukidhi matakwa ya sheria ya Benki Kuu ya sheria ya fedha, yani the Banking and Financial Institution Act ya 2006 na sheria za huduma za fedha, yani Microfinance Act ya mwaka 2018. Kampuni za simu zinatoa huduma za fedha kwa kutumia sheria ambazo leseni ambazo zimepewa za kutoa huduma za mifumo ya malipo kulingana na matakwa ya sheria pamoja na kanuni zake. Na makampuni hayo ni kama ambavyo tunafahamu yako sita, yani M-Pesa, Honora, Tigo Pesa, Airtel Money, Vertel ya Halopesa pamoja na T-Pesa ya TTCL pamoja na Azam Pesa, yani Azam Pesa. Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa kwa wananchi kupitia simu za kiganjani hutolewa kwa ushirikiano kati ya taasisi zilizopewa leseni ya kutoa mikopo pamoja na kampuni ya simu ambayo inafanya jukumu hilo. Hadi kufikia Machi 24, kampuni za simu ambazo mifumo yake ya malipo hutumika katika kutoa mikopo kwa kushirikiana na benki pamoja na taasisi za fedha ni kama ambavyo nimetoka kuigusia, ambapo M-Pesa ziko na vikoba pamoja na Tanzania Commercial Bank ambazo wana mtiririko wa aina ya mikopo ambayo wanaitoa ikiwemo M-Power Saving, Songesha, Wakala Wezesha, Wakala Songesha, Mgodi Saving, Make and Loan, Halal Pesa, pamoja na Insurance Premium Financing ambazo hizi ziko kwenye mabenki ikiwemo NCBA, Microfinance, Mwanga Hakika, Diamond Trust, Access Bank, Amana Bank, NMB na CRDB, Azania pamoja na BOA pamoja na Jumo Financing. Mheshimiwa Spika, mikopo yote hutolewa kupitia mabenki na watoa huduma ndogo ndogo za fedha, ambapo inawafikia wananchi wote wenye uhitaji na wenye kutumia huduma za kifedha kupitia simu za mkononi kwa kutumia mifumo ya malipo ya kampuni za simu ambayo wateja wao wapo nchi nzima. Hii inawasaidia wananchi kupata mikopo ya uhitaji kwa kuwa akaunti ya benki kwa kuwa huwa hahitaji kuwa na akaunti ya benki wala dhamana ya mikopo. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni za kumlinda mtumiaji wa huduma za fedha za mwaka 2019, watoa huduma wote wa fedha wanaosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania Wanatakiwa kutoa elimu ya fedha kwa wateja wao juu ya huduma zao wanazozitoa ikiwemo elimu ya mikopo. Aidha, kanuni hizo zinawataka kutoa mikopo baada ya mkopaji kuridhia masharti ya mikopo husika. Pamoja na Benki Kuu kuwahimiza watoa huduma za fedha kutoa elimu kwa wateja wao, Benki Kuu ya Tanzania katika nyakati tofauti imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi juu ya huduma za fedha na kuwataka kutojihusisha na huduma za kifedha kutoka kwa watoa huduma wasio na leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, mikopo inayotolewa na benki na taasisi za fedha kupitia mifumo ya kampuni za simu ni kama ilivyoainishwa awali. Pamoja na mikopo hiyo inatoa unafuu, pamoja na mikopo hiyo kupata umaarufu wa kuitwa kausha damu, hutolewa na taasisi ambazo hazina leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, hili jambo la kausha damu limejengwa kwenye mahusiano tu ya mtu na mtu. Kila kijiji kina mtu mmoja maarufu anakuwa mkopeshaji, lakini anakuwa hayuko kwenye utaratibu rasmi wala hana leseni. Aidha, Benki Kuu ya Tanzania imechukua hatua mbalimbali za kuzuia mikopo hii, ikiwa ni pamoja na kuzitaka kampuni za simu kuhakikisha mifumo yao haitumiki katika shughuli zozote zinazohusisha mikopo hiyo, pamoja na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waepukane na kuchukua mikopo hiyo kutoka kwenye taasisi ambazo hazijasajiliwa na watu ambao hawana leseni ya kutoa mikopo hiyo. Vile vile Benki Kuu inaendelea kufuatilia wahusika ili kuweza kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanafanya shughuli hizo na kukiuka taratibu zilizowekwa. Hata hivyo, kati ya sababu zinazochangia gharama za mikopo ya kidigitali kuwa kubwa ni pamoja na mikopo hii kutolewa papo kwa papo na bila takwa la dhamana. Hivyo sehemu ya gharama hizo inaakisi hatari ya kutokulipika kwa aina hiyo ya mikopo. Hakuna kampuni ya simu inayotoa mikopo moja kwa moja, bali ni mabenki na taasisi za fedha zenye leseni kutoka Benki Kuu ndizo ambazo hutoa mikopo kupitia mifumo ya kampuni ya simu kwa makubaliano maalum baina yao. Hata hivyo, Benki Kuu inafuatilia kwa karibu mwenendo wa utoaji wa mikopo ya kidigitali iliyoidhinishwa, na pindi itakapobainika kuwa kuna ukiukwaji wa matakwa ya leseni ya utoaji wa mikopo hiyo, hatua stahiki zitachukuliwa ikiwa ni pamoja na kuwafutia leseni. Benki Kuu imeshafuta baadhi ya leseni za watoa huduma ndogo ndogo za kifedha baada ya kubainika kwamba wanakiuka taratibu na masharti waliokuwa wamepewa. Nitoe rai kwa Benki Kuu ya Tanzania kuimarisha usimamizi wa sekta ya fedha, hususan kutoa huduma ndogo ndogo, hususan watoa huduma ndogo ndogo za fedha pamoja na watoa huduma za mifumo ya malipo, kuhakikisha kuwa wanazingatia matakwa ya sheria ya Benki Kuu na taasisi za fedha ya mwaka 2006 na sheria ya mifumo ya malipo ya mwaka 2015 pamoja na sheria ya huduma za fedha ya mwaka 2015. Aidha, ni wasihi wananchi wapate huduma za fedha kwa watoa huduma rasmi zinazosimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania ili kuepuka huduma za fedha kutoka kwa watoa huduma wasio rasmi na ambao wanatoa masharti magumu ikiwemo riba kubwa almaarufu kausha damu. Mheshimiwa Spika, na hii si kwa fedha tu, wengine wanakopeshana, anapewa kilo 5 za mbegu ya vitunguu, baada ya miezi miwili anatakiwa kulipa magunia 5. Yote haya ni kausha damu ambao wananchi wanatakiwa waepuke kuchukua mikopo ya aina hiyo ili kuweza kuepukana na adha hii ambayo inajitokeza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Hoja hii ilianzia kwenye swali ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Felista Njau, kisha yakaulizwa maswali ya nyongeza. Nadhani mmojawapo wa waulizaji alikuwa Mheshimiwa Shally Raymond, ndio iliyopelekea hii hoja. Sasa kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba makampuni ya simu hayatoi mikopo. Moja, kama nimeelewa sawa sawa, hayatoi mikopo, ni benki zinatoa kupitia simu. Nimeelewa sawa sawa, Mheshimiwa Waziri?
Ni kwamba makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo. Kwa hiyo kitendo hicho cha kutoa mikopo wanachofanya, wanafanya partnership na benki yenye leseni ya kutoa mikopo.
Mheshimiwa, ngoja ngoja waheshimiwa wabunge tusikilizane kidogo kwa sababu tunataka kutoa ushauri kwa serikali. Kama makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo na wananchi hawaendi benki, wanapata mikopo kupitia simu, maana yake mkataba uko kati ya benki na kampuni ya simu ambayo haina leseni. Sasa huu mkataba BOT unaukubalije kwamba wewe katoe mkopo wakati huna leseni? Ili nirejeshe hii huku kwa mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba, Mheshimiwa Spika, naomba niishie kwenye hiki kipengele cha kwanza. Mwenzangu anayesimamia mitandao aimalizie kwenye upande huo wa teknolojia. Sisi tunachokifanya, kwa sababu mabenki yetu hayajaenea nchi nzima, kwa hiyo tunawarahisishia wananchi kwa kuruhusu benki kufanya kazi na mitandao ya simu, kumrahisishia mwananchi aweze kufikiwa kule kwenye vijiji.
Haya, asante.
Sasa kuhusu makubaliano hayo na mauziano ya teknolojia, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, waziri anayesimamia sekta aendeleze ufafanuzi.
Mheshimiwa, tusikilizane waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika, kazi ya TEHAMA ni kuwezesha shughuli zingine zifanyike kwa namna ambayo bila TEHAMA ingekuwa ni ngumu kufanya kazi hizo. Ndio maana kwa mfano kupitia TEHAMA tunaweza kununua bidhaa mtandaoni. Mfanyabiashara wa bidhaa fulani anatumia platform hii kufikisha fedha na wakati huo kufanya mawasiliano ile bidhaa ifike mahali ambapo inatakiwa kufika. Lakini platformu hizi hazichukui leseni ya biashara. Kwa hiyo hata hapa kinachofanyika ni hicho, kwamba mitandao ya simu haichukui leseni ya kutoa mikopo, isipokuwa kwa kuwa ni wawezeshaji wa utoaji wa huduma, wanaenda kwa mtoa huduma, wanaingia mkataba na mtoa huduma, na kwa sababu hii platform yao ni inatumiwa na mpokea huduma, kwa hiyo wao wanakuwa katikati, ni kama barabara kwamba biashara inatoka huku inapita huku. Kwa hiyo leseni haiwezi kuchukuliwa na kampuni ya simu, na kampuni ya simu haiwezi kufanya kazi ya kutoa mkopo. Ndio maana Benki Kuu inampa mwenye huduma za fedha leseni na inampa masharti ya kufanya hivyo.
Taarifa.
Sasa sisi kazi yetu ni kuwezesha tu.
Taarifa.
Sasa mimi Mheshimiwa, nimekuona unataka kutoa taarifa. Ngoja tuweke taarifa za msingi kwanza, tuwe tumeelewana, alafu nitatoa nafasi. Mheshimiwa Nape, kwenye hiyo mikataba wanakubaliana riba. Riba ile ni ya benki ama riba ni ya kampuni ya simu?
Kama nilivyosema Mheshimiwa Spika, kazi ya makampuni ya simu hayawezi kufanya biashara ya mkopo. Anayedili na riba sio kampuni ya simu. Anayedili na riba ni yule mwenye leseni ya kutoa mkopo. Yeye ndio amepewa masharti na Benki Kuu aendeje, afuateje masharti.
Sawa.
Kwa hiyo huyu hapa ni mwezeshaji wa biashara tu.
Aya, umeeleweka.
Taarifa.
Nirejee, ngoja. Nirejee kwako Mheshimiwa Waziri wa Fedha. BOT ina mwongozo wowote kuhusu riba au benki inaamua kuanzia 0% ya mkopo mpaka 100%, yaani kwamba umekopa 100,000 na utalipa laki? Kuna sharti lolote kutoka BOT au hakuna? Kwa hiyo benki inaweza ikasema 80%, 90% au 100. Kuna mwongozo wote au hakuna?
Mheshimiwa Spika, masuala yote yanayohusiana na riba kuna sheria ambazo zinalinda walaji, lakini soko linaamua masuala ya riba. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za kimataifa, riba katika nchi ambazo zinafuata mfumo wa soko, Benki Kuu haipangi riba kwamba kuanzia kesho riba za mabenki itakuwa 5%. Hatufanyi hivyo.
Na taasisi za kifedha zinazosimamia mabenki kuu yote yanayofuata mifumo hiyo, soko linaamua masuala ya riba. Lakini kwa nchi yetu tuna taratibu wa kuwalinda walaji, ambapo hapo ndo maeneo ambako tunatolea miongozo ya kuweka utawala katika masuala ya riba ili kuweza kuwalinda walaji. Kwa hiyo hata hivi sasa leseni zinapotolewa kuanzia kwenye uandikishaji wa hizi microfinance, kuna miongozo ambayo wanasainishana mtu huyo anapoomba leseni pamoja na msimamizi kuhusu namna ya kuwalinda walaji. Kwa hiyo kuna sheria inayolinda walaji.
Ngoja Mheshimiwa mtaalamu wa benki nimekuona, utapata tu nafasi. Mheshimiwa Waziri, je, nitakuwa sahihi nikisema hivi nchi hii hatuna mikopo kausha damu kwa sababu hata Benki Kuu inajua soko linajiendesha yenyewe? Nitakuwa niko sahihi?
Mheshimiwa Spika, kisheria hatuna mikopo kausha damu. Kausha damu ni mimi naenda kuchukua fedha kwa Nape afu nakaushiwa damu kwa kufuatana na makubaliano niliyokubaliana na Nape. Hii hata mwenyekiti wa kitongoji anakuwa hajui. Ni mimi nimeenda kwa Ndejembi, nimepewa riba ambayo inanikausha damu.
Sawa, sasa swali langu lilikuwa kwamba ngoja, swali langu lilikuwa kwamba mimi kama mwenyekiti wa kitongoji ninazo fedha zangu na naamua kukopesha kwa 100%. Sikosei popote kwa sababu hakuna yani sheria inayokosea wala mwongozo wowote. Kama ambavyo benki, ngoja waheshimiwa bunge, kama ambavyo benki pia inaruhusiwa kuanzia 0 mpaka 100. Kwa hiyo hiyo iko sawa, nimeelewa sawa sawa.
Ukifanya hivyo Mheshimiwa Spika unakosea kwa sababu mikopo yeyote, tusikilizane. Ukifanya hivyo unakosea kwa sababu mikopo inatawaliwa na sheria. Utakuwa huna leseni ya kufanya hivyo. Hamna leseni iliyotolewa kutoa mikopo ya kausha damu.
Nimeelewa. Kwa hivyo mwenye leseni kama benki, kama simu ama yeyote, asilimia yoyote anayotaka inaruhusiwa, isipokuwa huyo ambaye hana leseni ndio haruhusiwi. Nimeelewa vizuri? Hoja ni leseni, hoja ni leseni.
Mheshimiwa Spika, hata mwenye leseni sio asilimia yeyote, lazima azingatie mwongozo. Lakini wale wanaofanya kausha damu yale ni makubaliano ya kirafiki ambayo hayako governed na utaratibu, ambalo ni kosa kisheria.
Kabla sijawaruhusu wabunge, Mheshimiwa Waziri, sasa hapo umenichanganya kidogo, kwa sababu kama hakuna mwongozo, maana yake hata mabenki yanaruhusiwa kutoza riba yoyote, kwa sababu si ni soko liko wazi, kwa sababu yenyewe yana leseni. Kwa hiyo riba ni yoyote.
Mheshimiwa Spika, ingekuwa hivyo kungekuwepo na fluctuation kubwa sana ya riba kwenye mabenki. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye mabenki kuna range ambayo mabenki yanatumia na yanaenda kufuatana na mwongozo. Ingekuwa hivyo hata mabenki kungekuwepo na kausha damu. Mheshimiwa Spika, kilio hiki kikubwa kinatokana kwa wafanyakazi. Mfano, kwa wafanyakazi wamewekewa wigo wa kukopa, wamewekewa asikope zaidi ya robo tatu ya mishahara yake. Atakapomaliza ile wigo ambao anatakiwa akope kwenye taasisi rasmi ambazo zitamuuliza kwamba wewe mshahara wako umeshazidi robo tatu, anaondoka anaenda kwa rafiki ambaye hajasajiliwa, ambaye hatamuuliza ile robo tatu, ambalo hilo linakuwa la kimahusiano.
Haya. Haya.
Lakini utaratibu wa sheria za kifedha una mwongozo ambao hautoi fursa tu ya mtu kujifanyia kiuholela. Uhuru, Mheshimiwa, na soko haina maana ya uholela. Kwa hiyo kuna sheria zinazolinda walaji watumiaji kwa maana hiyo wa huduma za kifedha.
Mheshimiwa Dr. Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mimi nafikiri kuna jambo moja ambalo tunalazimika kufahamu kwamba mkopo una muda na rate per annum. Mkopo lazima uwe na muda, lakini sasa hii wanayofanya Empower na kadhalika ni tozo tu, yani kwamba ni tozo wanafanya kumuokoa mteja wao ambao amekwenda kufanya muamala akawa hana fedha ya kutosha wakati ule.
Na anastahili kwenda pengine benki kuongezea salio lake kwenye M-Pesa. Kwa hiyo inasaidia sana. Lakini niseme kwamba hutaona mtu aliyesema kwamba Empower unachukua kwa muda wa wiki moja at a rate of 3% or 4%. No, ni tozo wanakubaliana. Na wanakubaliana na mabenki kwamba watashare hiyo tozo, wanashare kati ya benki na yule mtu wa huduma ya TEHAMA. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sio, huwezi kusema. Alafu hizi za microfinance institutions, na tunajua kwamba kuna sheria tulipitisha hapa na kuna kanuni Benki Kuu imetoa. Kama ukiwa na taasisi ya kutoa huduma za fedha kwenye level hii ya micro, lazima unatuma Benki Kuu ile lending policy yako kwamba sera yangu na mkakati wangu wa kukopesha itakuwa ni hivi na riba itakuwa ni kati ya 0% mpaka tuseme 5 kwa mwezi au kwa miezi. Kwa hiyo ukipeleka Benki Kuu wanaivet, wanakupa kibali kwamba okay, go ahead, na ndio wanakupa kibali na leseni yako inakuwa valid. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuna mwongozo na miongozo hiyo iko very valid na inabadilika mara kwa mara kwa sababu pia riba zile zinabadilika mara kwa mara. Asante Mheshimiwa Spika.
Sina uhakika kama tutaweza kufikia kuishauri serikali ya kufanya nini. Mheshimiwa Dr. Kikoyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Wakati Mheshimiwa Waziri anaongelea haya masuala, Mheshimiwa Spika, tatizo tulilonalo katika nchi hii, hatuna sheria inayowalinda watumiaji, na ndo tatizo linakoanzia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri wakati anaelezea pale, nikawa najiuliza hivi, katika mkanganyiko huu mtumiaji akipata madhara yoyote anakwenda kumshtaki nani? Anakwenda kuishtaki kampuni ya simu au anakwenda kuishtaki benki? Na kama tunavyofahamu sheria za mikataba, huyu mtumiaji ataishia kupata hasara na madhara makubwa. Nadhani Mheshimiwa Spika, mimi ni shauri serikali walete sheria, tutunge sheria mahususi ya kuwalinda watumiaji hasa kwenye sekta ya afya, sekta ya fedha. Kuna mkanganyiko mkubwa sana Mheshimiwa Spika.
Tunayo
Hata kwenye baadhi ya maduka makubwa hapa Dodoma, unakwenda kwenye duka wanakwambia hatuna chenji, chenji ile anakupa pipi. Sasa kuna tatizo kubwa sana kwenye uchumi wetu. Hapa Dodoma maduka makubwa anakupa mimi, anampa, anasema badala ya kukupa chenji anakupa pipi.
Haya. Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, naomba.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Inatokea wapi taarifa?
Hapa kwa Kingu.
Mheshimiwa Kingu.
Yes. Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa taarifa. Naomba nimpe taarifa mchangiaji kaka yangu. Fair Competition Act, tuna sheria ambayo inamlinda mlaji na tuna baraza la Consumer Protection chini ya sheria ya Fair Competition Act. Unless otherwise, anachokishauri Mheshimiwa mbunge, labda tuongeze scope itakayoangalia walaji katika sekta za finance, lakini kwa upande wa sekta za afya na sekta zingine zote, na mimi ni mtaalamu ambaye nimepita pale, nimefanya katika taasisi ile, kwa hiyo ninaelewa vizuri juu.
Haya, asante sana.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa nyingine. Taarifa ya mwisho. Taarifa.
Haya, naona taarifa inataka kutoka juu ya taarifa. Waheshimiwa wabunge, inabidi tunayo hoja. Tuna hoja mbele yetu hapa.
Taarifa.
Wachangiaji dakika moja, nenda moja kwa moja kwenye hoja tulionayo hapa mezani. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, dakika moja.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi ninafikiri kwamba mawaziri hawajafahamu adha inayowapata Watanzania hususan wanawake. Kwenye makampuni ya simu kwa mfano, sijui kama ni sahihi kuitaja kampuni, ina kitu kinaitwa Tigo Nivushe. Inakupa pasenti, unakopa milioni 1 unalipa kwa asilimia. Kwa hiyo swali linakuja, ile asilimia inachukua kampuni ya simu au huyo mtu ambaye ameingia ubia na hiyo kampuni ya simu? Lakini hii kausha damu ni kitu halisi na kipo. Mtu anatoa leo, mwanamke anayekopa labda sasa 100,000, ndani ya siku mbili anatakiwa alipe 150,000. Mwisho wa siku anachukuliwa makabati, TV na vitu kama hivyo. Mimi ninaomba Mheshimiwa Spika, Lazima waziri alichukue hili, mimi naona kama hajajiandaa, alichukue hili akakae na watu wake walifanyie kazi, waje na jibu sahihi hapa, kwa sababu kausha damu ni kitu halisi na kipo.
Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Zaituni Swai.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, makampuni yote ya simu yana idara mbili. Idara ya telecom ambayo inadili na mambo ya simu na technology, lakini kuna idara ya mobile money business ambayo lazima ipate leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, na hizi riba ambazo tunaziongelea hapa ziko regulated na BOT. Kwa hiyo bado nashauri Wizara ya Fedha kupitia Benki Kuu ya Tanzania iweze kuangalia riba hizi. Asante.
Waheshimiwa Bunge, nakaribia mwisho wa hoja hii. Mheshimiwa Yahaya Masare.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hoja ya mtoa hoja ni masuala yaliyoko mtaani ambayo watu wanakopeshwa hela kidogo, riba inakuwa kubwa na kwa muda mfupi. Hili ndio ambalo serikali inatakiwa ilione na ione namna ya kufanyia kazi, na wale watu hawana leseni aidha ya BOT au ya taasisi yote ya fedha. Na hao Mheshimiwa Spika ndio wanaosababisha hii kausha damu, kwa sababu haiko katika mfumo rasmi. Tunaomba waziri aone namna ya kulibeba hili na kulifanyia kazi, kama kwa haraka imeshindikana, au bunge lako tukufu lione na liazimie kuifanya hii mikopo kule mtaani ambako ndo kwenye shida iweze kuchukuliwa na serikali na kufanyiwa regulation.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Shally Raymond atafuatiwa na Mheshimiwa Felista Njau. Tunafunga hoja hii.
Asante Mheshimiwa Spika. Mikopo hii ina mvuto sana kwenye simu na ni rahisi sana kwa yeyote kuaccess. Ziko zinaitwa nyingine Kisasi Microfinance, Zango Trading, kuna Mkopo Faster, Credit Lend na kadhalika na kadhalika, lakini zinachaji asilimia 80, 80%. Ukikopa leo shilingi 40,000, baada ya siku 7 unatakiwa wewe unaanza kulipa. Unapochelewa wanaanza sasa kusambaza jina lako kwa ndugu jamaa na marafiki au yeyote ambaye yuko kwenye listi yako. Ndio hapo tunaona kwamba simu au wenye simu wanashirikiana. Wamejuaje watu wenye simu yangu au watu wenye simu ya huyo? Matusi, kejeli, watu wetu wanaathirika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, tuko tunaongelea mikopo ya kausha damu ambayo imeathiri mikoa mingi. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja. Mikopo hii Mheshimiwa Spika, taasisi nyingine zina ofisi, zina leseni. Mfano, mikopo iliyoandikwa Oya, Kausha Damu, Kichefuchefu, New Answer wana ofisi. Na wana ofisi Mheshimiwa Spika, na wanachaji asilimia 60 mpaka 80. Mheshimiwa Spika, mikopo hii unarejesha kila siku, ndio sharti la kwanza. Siku unarejesha 22,000 kwa siku mpaka ikifika tarehe 30. Siku moja ukivusha hujapeleka, Mheshimiwa Spika, wanakuja na gari wanabeba kitanda, godoro na kila kitu. Mheshimiwa Spika, nataka nijue limiti ya hii mikopo ya microfinance kwamba riba yao mwisho ni ngapi? Maanake mwongozo wa Benki Kuu upo lakini haufuatwi. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaathirika, Wizara ya Fedha haijatoa majibu. Mheshimiwa Spika, nipate pia limiti ya riba ya mabenki, kwa sababu hapa ameongea Mheshimiwa Waziri kwa mikanganyiko ya mabenki. Microfinance mwisho riba ni kiasi gani? Watu wanatozwa riba mpaka asilimia 100. Mheshimiwa Spika, athari ni kubwa kwenye mikopo ya kausha damu, sio swala la bla bla.
Haya, asante sana. Haya, asante sana.
Sio swala la bla bla, watu wanakufa Mheshimiwa Spika. Siku hizi wananiita balozi wa kausha damu, watu wanakufa, wananitumia picha na namna watu wanavyojiua.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, sio mkopo wa mtu mmoja mmoja kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante.
mkopo kwenye taasisi zenye usajili. Mheshimiwa Spika, naitaka serikali isikimbie kivuli, nendeni mkafanye utafiti, nendeni mfuatilie.
Haya, asante. Mheshimiwa Felista,
Benki Kuu ni mtoto wenu, nendeni mkafuatilie. Wananchi wanaathirika. Mheshimiwa Spika.
Umeeleweka. Asante sana. Mheshimiwa Nape, nilikuona umesimama.
Na mimi pia.
Mheshimiwa Spika,
dakika moja.
Sawa. La kwanza, hili jambo lilipoanza mtandaoni, sio kwamba serikali tulifumba macho. Wizara yangu tuliwaagiza TCRA ambao ndio wasimamizi wa sekta hii, wakayaita makampuni ya simu na kuwataka wakapitie wale wanaofanya nao kazi kuhakikisha wana leseni halali za BOT. Na hiyo ndio ambayo italimaliza hili jambo. Kama kuna yoyote anafanya shughuli hii na mtu ambaye hana leseni, matokeo yake yaliyokuja
Mheshimiwa Nape, hapo unawazungumzia makampuni ya simu, sio?
Exactly.
Ambayo waziri wa fedha ameshasema kwamba makampuni ya simu hakuna hata moja yenye leseni ya kutoa mikopo.
Hawana leseni, lakini kwa sababu wamekaa katikati ya wenye leseni na wananchi, ndio maana nimesimama kutoa ufafanuzi kwamba hili linalozungumzwa hapa lina pande zote na mpaka wananchi wenyewe.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mheshimiwa Bunge, tusikilizane.
Taarifa.
Tusikilizane. Mheshimiwa Nape.
Taarifa.
Malizia.
Hoja yangu Mheshimiwa Spika ni kwamba upande wa serikali tumechukua hatua na tunaendelea kuelimisha watu, lakini iko hoja ya msingi upande wa wananchi ambao wanakwenda kuchukua hizi huduma. Kama alivyosema waziri wa fedha, wengi wao wakienda kwenye taasisi ambazo ni legit, kwa kuwa wameshafikia ukomo wa kukopa, hawaendi huko. Matokeo yake wanakwenda kufanya utaratibu na watu pembeni ambao kwa mujibu wa sheria ni makosa. Kwa hiyo nao wanaingia kwenye makosa. Mimi nilikuwa nadhani pamoja na sisi serikali kuchukua hatua kulifanyia kazi hili jambo kwa kina, sisi na Wizara ya Fedha, vizuri tutoe wito pia kwa wananchi wasiparamie mikopo ambayo kwa kweli haina kichwa wala miguu. Ni rahisi kuipata lakini ina gharama.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nape.
Taarifa.
Mheshimiwa Bunge, tusikilizane kidogo.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Nataka kufunga.
Taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tusikilizane waheshimiwa, tusikilizane. Mheshimiwa Nape, tunapata changamoto ama ngoja amalize Mheshimiwa Waziri kwanza ufafanuzi. Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, moja niende kwenye hoja ambayo Mheshimiwa Felista alitoa. Kwa mujibu wa kanuni ya kuwalinda walaji, microfinance zote wigo wao wa juu kwa mwezi hawatakiwi kuzidi 3.5%. Hata kwenye leseni zao hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kinachotokea Mheshimiwa Spika, masuala ya kimkopo yako hivyo, na Mheshimiwa Dr. Kimei amesema hapa. Kuna mkopo unaochukua kwa mwezi, kuna mkopo unaochukua kwa miezi 6, kuna mkopo unaochukua kwa miezi 12, kuna mkopo unaochukua kwa miezi 18. Hii yote ukifanya prorata zake ina viwango vinakuwa tofauti. Kwa maana hiyo, hapa ni kwenye upande mmoja tunaoongelea kwenye mfumo ulio rasmi. Lakini Mheshimiwa Spika, hili jambo tunaloongelea hapa lina combination zote, ndio maana tunashindwa kuelewana. Kuna mambo ambayo ni rasmi kwenye taasisi zilizosajiliwa rasmi, na kuna mambo ambayo sio rasmi, ni mtu yeye mwenyewe anaenda kwa rafiki yake. Kuna mtu mmoja tu ana kamtaji kake kakisirisiri, lakini anajulikana kwamba ukiwa na shida ukienda anakukopesha, na wanafanya makubaliano ambayo yako nje ya utaratibu wa kiserikali. Mheshimiwa Spika, haya mambo haya kwa sababu shida ina kawaida ya kusukuma kama chatu na mnyama. Mnyama anakuwa anajua kabisa pale pana chatu, lakini anakuwa anasukumwa na anavutwa na mvuto mpaka anaenda anamezwa. Sasa na shida ndivyo zinavyowasukuma wananchi wetu, kwamba anakuwa na shida, anajua ile riba ilivyo, anakuja kutambua baada ya ameshaingia kwenye matatizo. Kwa mimi rai yangu kwa wananchi, Sisi kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali tumelichukua hili
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Malizia Mheshimiwa.
jambo na tunaendelea kulifanyia kazi kwa kina zaidi.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tumelichukua hili jambo sisi kama serikali tunaenda kulifanyia kazi kwa kina zaidi. Na Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuboresha zaidi, tutafanya semina ya wawakilishi wa wananchi na taasisi zote za kifedha ili tukubaliane kuhusu jambo hili.
Haya.
Tukubaliane ili waheshimiwa wabunge waziambie taasisi zangu zote ni namna gani wanataka wasimamie, ni namna gani wanataka sheria ziwe zisimamie vizuri maslahi ya wananchi wanaowawakilisha.
Haya, asante sana.
Tutafanya semina hiyo Mheshimiwa Spika katika bunge hili linaloendelea.
Asante sana.
Tutaleta taasisi zote za kifedha zije zifanye semina siku nzima hata wiki nzima, ili tupeane majukumu haya ili tuweze kutengeneza jambo ambalo litalinda walaji. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja, naomba kuwasilisha.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, hoja hii kama nilivyokwisha sema ilijitokeza wiki iliyopita, tukatoa nafasi ili serikali ilete ufafanuzi na serikali imetoa ufafanuzi wa hali halisi. Kwanza Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na kisha tumepata ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini upande wa serikali katika maelezo yao na wao wamekiri kwamba si maeneo yote ambayo taasisi zetu za kifedha zimefika, na kwa hivyo wananchi wanajikuta wanahudumiwa na wale watu ambao wako karibu hapo. Sasa hii hoja ya mikopo hii yenye riba kubwa sana si hoja tu kwa maelezo yaliyotoka hapa, si hoja tu ya wale wanaotoa mikopo kwa urafiki, kwa kujuana ama kwa kijijini yuko mtu mmoja. Taasisi za kifedha pia zinadai riba kubwa hata zenye leseni. Na sasa kwa sababu zile leseni zinavyotolewa zinatolewa na upande wa serikali, hili ndio jambo linatakiwa kwenda kutazamwa. Kwa nini? Kwa sababu hata yule mwingine, kama hii taasisi ambayo imesajiliwa inaweza kusema riba mpaka 80%, yule wa kijijini sina yeye atafanya hivyo, kwa sababu hata huyu mwingine ndicho anachofanya. Hata yeye wa simu kama anafanya hivyo, na yeye ndicho atakachofanya, kwa sababu ulichofanya ni kwamba hujaenda kwa mwenye simu, umeenda kwa huyo ambaye anayo mkononi. Sasa mwanzo mimi nilikuwa nimeelewa ni wale wanaweka tu matangazo mahali vibao wamebandika, na sio hawa ambao wana leseni. Lakini kwa maelezo yaliyotoka kwa waheshimiwa wabunge, hata wenye leseni bado wanatoa mikopo ya aina hii. Sasa wale mnao uwezo wa kuwafuatilia, na hilo kwa sababu mnao uwezo wa kuwafuatilia, tusiwasukumie tu wananchi kwamba wananchi wenyewe wanakimbia, wananchi wenyewe wanakwenda, wananchi wanakwenda kwa sababu hawana namna nyingine. Na kwa sababu sote tunakubali kwamba taasisi zetu za kifedha hazijafika huko. Mheshimiwa Waziri, umehitimisha hapa vizuri, na ndio maana nafikiri umesikia makofi mengi hapa. Serikali ilichukueni jambo hili kwa uzito unaostahili, kwa sababu wananchi wanapata tabu. Kwa hivyo basi sasa bunge kwenye hoja hii, kwa namna mijadala ilivyokuwa, imeniwia ngumu kidogo kusema bunge linaazimia nini kwenye hoja hii, kwa sababu inaonekana ni pana kuliko ilivyofikiriwa mwanzo kwamba pengine ni kundi fulani na hivi na hivi, lakini inaonekana hata taasisi zenyewe za kifedha pia zinatoa hiyo mikopo ambayo ina riba kubwa ambazo zinashindwa kubebeka. Kwa hivyo nafikiri Mheshimiwa Waziri, kwa kile ulichohitimisha hapo, upande wa serikali lichukueni hili, mlifanyie kazi na muone namna ya kutoa mwongozo. Kwa nini? Mkisema tu ni soko, ndo maana niliuliza hapa, hata tukisema 100% hilo soko je, ni sawa? Hapa mwishoni umesema kwa hizi zilizosajiliwa mwisho 3.5%. Fanyeni tathmini, hizi riba mliziweka lini? Kwa sababu pia maisha yamebadilika. Mheshimiwa Waziri hapo ameeleza watu kama wanaweza kupata mikopo kwa simu sasa, manake wanaweza kutafutwa. Kwa nini? Simu si zimesajiliwa?
Je, bado kule kuogopa ni kukubwa kiasi hicho kwamba mtu anayekopa shilingi 1000 inabidi alipe 1000 kwa sababu unaogopa hatolipa? Kwa hiyo mazingira yamebadilika, na nyinyi pia mfanye hii kazi kwa maana ya kutazama mabadiliko yaliyopo, na kama natafuta neno la risks hapo, ni kubwa kiasi hicho ama zimepungua, na nyinyi punguzeni upande wa riba, wananchi wasipate tabu hizi wanazozipata sasa hivi. Kwa Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa hilo la kwamba mnalichukua sasa, na uhakika wananchi watakuwa na wazo sasa wamelichukua mpaka lini? Itakuwa ni hoja wamelichukua mpaka lini? Sasa kwa sababu tumekubaliana hapa kwamba ni jambo pana kidogo, kwa hivyo sio hoja ambayo tunaweza kumwambia waziri kesho ama wiki ijayo. Wanahitaji muda ili watathmini hali ilivyo na waweze kuona ni mwongozo gani watautoa. Kwa hivyo ni ngumu kidogo kusema muda gani, lakini naamini kwa sababu bado tuko hapa kwenye hiki kipindi, watumie muda mrefu kuwasikiliza wabunge madam tuko hapa, na baadaye wakawasikilize huko wananchi, kwa sababu kwa kweli athari ni kubwa sana. Alafu pengine tutasikia kama watakuwa wamesonga, wamepiga hatua yoyote kwenye bunge la mwezi wa 9, watatuambia kama wamepiga hatua yoyote, lakini kwa maana ya majibu nadhani itachukua muda kwa sababu lazima wafanye utafiti. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tutawasikia bunge lijalo la mwezi wa 9, mtakuwa mmefikia hatua gani na kutazama hii mikopo ili wananchi wetu wasipate athari kubwa. Asante sana. Waheshimiwa wabunge.